Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amefanya ziara ya kushtukiza katika shule za sekondari zilizofanya vibaya katika matokeo ya kidato cha pili kwa manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma na kusikitishwa na tabia za wanafunzi kujihusisha na vitendo vya utumiaji wa dawa za kulevya na ukahaba, ikiwa ni sababu zinazopelekea wanafunzi hao kufeli katika mitihani yao. Katika ziara hiyo, mkuu wa wilaya amewapa nafasi wanafunzi kueleza sababu za kufeli, ambapo wanafunzi wengi katika matokeo ya kidato cha pili walionekana kutokufanya vizuri na kubainisha kuwa ni kutokuwa na nidhamu, kujihusisha na vitendo vya uvutaji wa dawa za kulevya pamoja na ukahaba.
Shule yetu kwa mwaka huu ambao sisi tumeingia form 3, kwanza ndo shule yetu imeongozwa kwa matokeo mabaya kwa mwaka wetu, na sababu zipo nyingi. Kwanza darasa letu sisi ndo darasa lililoongozwa na wavuta bangi, ndo darasa lililoongoza watukutu, kutokuwa na nidhamu. Yaani inafikia stage headmaster. Headmaster ni mtu ambaye umri umeshaenda, lakini ni mbaba anayejitahidi kila wiki, hawezi kapita siku bila kuja kutoa maoni, lakini wanafunzi ambao tusikii. Maticha wetu wengi wanahangaika na wanafunzi ambao wanavuta bangi. Kwa upande wa watoto wa kike tumeendekeza sana ukahaba kuliko kusoma.
Sababu zilizochangia au kupelekea wasiingie kidato cha tatu, ikifika ile muda wa half time pale saa 4 wanatoka wanaenda huko kwenye mavijumba, mara kwenye makorongo, wengine wanaenda kuvuta bangi, wengine ni vibaka, yani wengi tu. Sababu nyingine iliyopelekea ni sisi wenyewe wanafunzi hatusomi, hatuna ile spirit ya kusoma kutoka moyoni. Mwanafunzi anakuja tu shule ili aweze kukua badala ya kuja shule kusoma. Walimu hawa hawatusimamii hasa hasa, inabidi watusimamie kwa umakini sana. Kama ni fimbo tupigwe sana ili tusome, kwa sababu watu hawasomi, wanaleta mchezo, wanafanya utani, hawataki kutengeneza maisha yao ya mbeleni. Kwa sababu hapa shule tunapita, unaweza kukaa tu leo shangaa kesho uko form 4. Kwa hiyo walimu inabidi wao wanatupiga, wakitoa kazi kama mtu hajafanya apigwe, adhabu kwa wingi, ili watu waweze kubadilika na wabadilike kutokana na mazingira ya shuleni kwao na muenendo wa tabia zao.
Akizungumza kwa niaba ya walimu, Mwalimu Samili Hassani amesema changamoto kubwa kwa wanafunzi wengi hawapo tayari kusoma na wengi wao wamejikita katika kufanya kazi za biashara ya bodaboda.
Changamoto kubwa watoto wetu kwa kweli, sijui tuseme hawapo tayari kwenye kusoma. Wengi unakuta ni babodaboda, unawaita labda hivi. Sisi hapa tuna program hadi ya remedial, lakini wale watoto walikuwa wakiitwa hata waje wazazi hata kuchangia wanakataa, hawatoi hela wala watoto ikitokea mzazi kachangia, watoto wengine hawahudhurii, wanakimbia. Wengi wanakuwa wanavutavuta bangi. Hata discipline nadhani hilo pia analitambua. Ni darasa ambalo lilikuwa tukutu sana.
Kisha mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali akatoa maelekezo ya serikali ya namna ya kukabiliana na changamoto ya wanafunzi kufeli mitihani.
Yaani katika manispaa hii ya Kigoma Ujiji, shule inayoongoza kwa kufeli wanafunzi wa kidato cha pili ni nyinyi Kitongoni. Aibu sana. Wanafunzi 86 wamefeli kwenda kidato cha tatu. Tunavaa mashati ya shule ya nini? Tunakaa hivi ya nini? Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, analeta fedha za kuendesha shule, elimu bure. Analeta fedha kujenga madarasa mazuri hamjawahi kuyaona. Analeta fedha kutengeneza madawati. Kazi yenu nyinyi ni kusoma tu. Kwa nini leo tunafeli? Kidato cha pili mnafeli. Kuna shida gani? Mniambie basi niwafute, mrudi mkachunge ng'ombe kama wapo, mkavue samaki kama wapo, mkafanye mengine sio kusoma. Shule nzuri iko mjini, shule yenye heshima. Mnafahamu katika eneo lenye heshima Kigoma ni Ujiji. Mtoro yoyote tukimbaini ni mtoro, hatua kali dhidi yake zitafuata. Na mimi nitaanzisha viboko hapa 12 kwenye mstari pale mbele ya wenzako, 12 viboko. Alafu adhabu mingine mzazi wako kama amekuweka nyumbani tutaifuata. Hatuwezi kukubali. Leo rais wetu anahangaika na serikali yake Kuleta fedha kuendeshea shule.
Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka mkoani Kigoma.